Yesu asifiwe. Bwana Yesu asifiwe. Haleluya. Mpendwa mwana group la Forward with Jesus Ministry, huduma ya mbele na Yesu. Hata wewe ambaye si mwana group la huduma hiyo ya Forward with Jesus Ministry, ninaomba kushare na wewe kitu cha muhimu sana hiki. Naomba nikushirikishe jambo la baraka sana hili. Tunafahamu nchi yetu ya Tanzania inaenda kwenye uchaguzi mkuu tarehe 28 mwezi wa 10 2020 mwaka huu. Ni siku ya Jumatano tu hapo kesho kutwa. Ni jambo ambalo si la kawaida, si la kuchukuliwa kivyepesi kama watoto wengi wa Mungu ambavyo tunalichukulia kivyepesi. Naomba nikushirikishe baraka hii. Kesho Jumanne tarehe 27 mwezi wa 10 2020 saa 6 kamili usiku. Saa 6 kamili usiku, wote wana group la WhatsApp la Forward Jesus Ministry, huduma ya mbele na Yesu, tutakuwa na maombi maalum kwa ajili ya kuombea uchaguzi huu, na tutaombea maeneo makuu matatu ambayo nitaenda kuieleza wakati huu. Ni muhimu sana kuombea uchaguzi kwa sababu iwapo amani ya taifa hili itapotea, hatutakuwa na uwezo tena wa kumtangaza Yesu, hatutakuwa na uwezo tena wa kuhubiri Injili, hatutakuwa na uwezo tena wa kufanya lolote kwa uhuru na kwa amani. Hata wewe kijana wa Kikristo ambaye unatamani kuoa ama kuolewa, ikiwa amani ya taifa hili itatoweka, hakutakuwa na nafasi hiyo tena ya kuoa wala kuolewa. Kwa hiyo naomba nikushirikishe baraka hii. Si jambo jepesi la kwenda nalo kimwili, la kwenda kimiemko ya vyama. Sisi kama watoto wa Mungu tuache miemko ya kivyama. Sawa, nafahamu kila mmoja ana itikadi zake za kichama, lakini hili swala ni swala la kitaifa, si swala la CCM, si swala la Chadema, si swala la Kafu, si swala la TOP, ni swala la watoto wa Mungu kuingia kwenye maombi maalum kwa ajili ya kuombea taifa hili kuelekea uchaguzi mkuu. Bwana Yesu asifiwe. Bwana Yesu asifiwe. Unaposoma kitabu cha Mithali 21 mstari wa kwanza, Biblia inasema moyo wa mfalme huwa katika mkono wa Bwana, kama mifereji ya maji hugeuza popote apendapo. Moyo wa mfalme, anaposema moyo wa mfalme huwa katika mkono wa Bwana, anamaanisha moyo wa kila kiongozi wa chama chochote kile, moyo wa kila mgombea wa chama chochote kile upo kwenye mkono wa Bwana. Kwa hiyo Mungu anafahamu ni nani mbunge wa jimbo lako ajaye. Mungu anafahamu ni nani diwani wa jimbo lako ajaye. Mungu anafahamu ni nani rais wa taifa hili ajaye. Kwa tunaenda kumwomba Mungu atupe mtu aliyemkusudia yeye, sio mtu tuliyemkusudia sisi na vyama vyetu, mtu aliyekusudiwa na Mungu. Tunafahamu makusudi ya Mungu hayawezi yakazuilika. Tukamwombe Mungu saa 6 usiku kesho kwamba Bwana, tunataka utupe watu uliowakusudia, kuanzia diwani, kuanzia mbunge mpaka rais wa Jamhuri ya Muungano wa Tanzania. Mungu atupe rais atakayeheshimu ibada, atupe rais atakayeheshimu amani, atupe rais ambaye ataheshimu Injili, atupe rais ambaye atajua thamani ya taifa kuwa katika misingi ya utulivu na imani, na amani. Ninakuomba tukamwombe Mungu atupe kiongozi aliyemkusudia yeye, sio yule ambaye amekusudiwa na sisi. Tunafahamu hata kama sisi ni watoto wa Mungu, ni Wakristo, lakini tunaweza tukawa tuna matamanio ama tuna itikadi zetu, lakini unapoenda kwenye maombi hayo, kumbuka Biblia inasema mawazo ya Mungu yapo juu sana ukilinganisha na mawazo yetu. Kwa yawezekana yule ambaye unamfikiria wewe si kusudi la Mungu. Kwa tukamwombe Mungu atupe aliyemkusudia yeye, atupe aliyemwandaa yeye. Mungu akatupe mtu ambaye anataka tuongoze katika miaka mingine mitano, iwe ni mbunge, iwe ni rais, ama iwe ni diwani wa kata yako. Kwa hiyo kesho saa 6 kamili usiku tunafanya maombi, maombi magumu, maombi mazito ya kumwambia Mungu. Tunaahirisha usingizi kwa muda kadhaa, tunaahirisha usingizi kwa muda fulani kwa ajili ya kuombea taifa hili. Mungu atupe viongozi aliowakusudia. Kwa naomba nikushirikishe baraka hii kama mwana group la Forward with Jesus Ministry. Naomba ujiandae kwa ajili ya kumwomba Mungu kwa ajili ya hiyo Jumanne usiku saa 6 kamili. Lakini pia tukamwombe Mungu akaidumishe amani ya taifa letu. Tunafahamu amani ni msingi wa Injili, amani ni msingi wa kila kitu. Nimekuambia kama wewe ni kijana hautaoa wala kuolewa kama taifa hili litaingia kwenye machafuko. Hautakuwa na muda wa kuposa, hautakuwa na muda wa kuposwa, hakutakuwa na muda wa harusi. Unatakiwa kuomba, sio jambo la kulidharau. Unasema wataomba wachungaji, wataomba watu wengine. No, Biblia inakutaja wewe kama kuhani, haijalishi ni mchungaji ni nani. Tunatakiwa kumwomba Mungu aidumishe amani ya taifa hili. Kwa kesho tutaomba amani ya taifa hili usiku.
Pia tunapoomba Mungu atupe watu waliowakusudia, tuombe Mungu asimamishe nguzo za amani zisianguke, na yeyote aliyekusudia kuangusha nguzo za amani ya taifa hili akaanguke yeye kabla ya nguzo hizo za amani kuanguka. Tukakemee kila hila ya shetani. Kuna mpango wa giza kwenye ulimwengu wa roho kwa ajili ya ibilisi kuvuruga amani ya taifa hili. Kuna hila za adui anataka kuliingiza taifa kwenye machafuko, na mwisho wa siku tubaki tunahangaika, tushindwe kutengeneza uchumi, tushindwe kuhubiri injili, tushindwe kufanya mambo ya msingi. Kesho tunaenda kumwomba Mungu saa 6 usiku Jumanne tarehe 27, Mungu asimame akaitetea amani ya taifa hili, akaisimamishe amani ya taifa hili, na yeyote aliyeandaliwa ama aliyepanga kuvuruga amani ya taifa hili akavurugwa yeye na nguvu za malaika aliye hai. Na malaika tunawaamuru washuke kwa moto wakavuruge kila yeyote ambaye amepanga kuharibu amani ya taifa hili. Hivyo ikiwa mtu ameshindwa kwenye uchaguzi akakubali kushindwa, hivyo ikiwa mtu ameshinda kwenye uchaguzi akakubali kushinda, yeyote atakayetaka kulazimisha kuingia pasi na makusudi ya Mungu akaanguke yeye kwanza. Amani ya taifa hili ikabaki salama, ili tuendelee kumhubiri Yesu kwa uhuru, ili tuendelee kuihubiri Injili bila mashaka na wasiwasi wowote. Nikuombe, share ujumbe huu kwa Wakristo mbalimbali, waombaji mbalimbali. Haijalishi madhehebu yao ya kikanisa, yeye ni Moravia, ni MTAG, sijui Mpentekosti, Msabato, Mroma. Mtumie ujumbe huu kwamba kanisa linatakiwa lisimame kwa ajili ya kumwomba Mungu. Tuache kelele kelele za kivyama, tusimame kama watoto wa Mungu, tumwombe Mungu, tujue hili jambo ni la kwetu, hili jambo ni la Yesu na wala si jambo la kuchukuliwa kimzaa sana. Tumwombe Mungu akasimame mwenyewe. Nikushirikishe habari njema sana kwa kesho saa 6 usiku tarehe 27 siku ya Jumanne tutamwomba Mungu. Wewe ambaye upo kwenye group la huduma ya WhatsApp la Forward with Jesus Ministry, jiandae kwa ajili ya huo muda, tutaamshana. Lakini wewe pia ambaye haupo kwenye grupu hilo, basi baraka hii ikufikie, ujiandae inapofika huo muda, basi uwe tayari kwa ajili ya kumwomba Mungu. Neema ya Bwana wetu Yesu Kristo ikatuongoze na kututia nguvu. Amen.